Yangu mahali popote unasikiliza upo salama kabisa. Karibu kwenye channel yetu Masifa Entertainment ukiwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Nikwambie tu mimi kama Masifa nimeshapewa aliko, nimealikwa na nikaambiwa niweze kualika wana wa Masifa Entertainment wote ambao wanatusikiliza kupitia Masifa Entertainment kwamba kuna siku moja tu ambayo ni MAINDOMBE Day mwezi wa 12. Tunaelekea kufunga mwaka na wenyewe wanakwenda kufunga mwaka kitofauti, yani kinamna yake. Wanakuambia MAINDOMBE Day tarehe 7 mwezi wa 12 ndio siku hiyo. Hii ndio timu pekee Marekani ambayo inafanya, yani inaacha watu vibaya sana, yani unatoa kipigo, inapiga timu zote. Na kama unapinga wewe basi kwenye comment hapo tuandikie timu gani ambayo unahisi inaweza ikawa wafunga wana Maindombe. Maindombe inayo sherehe kubwa ambayo imeandaa kwa ajili ya watu wote waje washerekee kwa pamoja. Ni tarehe 7 mwezi wa 12. Wanakuambia kaka, dada, mama, baba, yoyote umealikwa siku hiyo, umealikwa. Nitakuwekea address hapa chini uweze kuiona, nitakuwekea picha uweze kuona address, nitakuzoom address uweze kuona. Lakini siku hiyo ni siku ya kupendeza pia. Unatakiwa kuja na vaa black and white. Kama unampenda naye au una mpenzi wako pia unaweza kukaja naye, kwa sababu hiyo ni siku ambayo itakuwa na mambo mengi. Kuna surprise nyingi ambazo zimeandaliwa na wana Maindombe. Kama unavyosikia MAINDOMBE Day, hiyo siku mtakwenda kujua kwa nini timu yetu imeitwa MAINDOMBE Day. Na mimi Papa Masifa na kwenda siku hiyo nitakwenda kutangazwa kwa msemaji wa Maindombe. Hey! MAINDOMBE Day, I can't wait. Mimi nimepewa aliko na nimelipiwa tiketi tayari ya mimi kwenda kusherehekea siku hiyo, na nitakuwa mmoja kati ya watu ambao watakwenda kufanya mambo makubwa, mambo. So anyway, siwezi nikasema mengi kwa sababu ni surprise. Hiyo ni siku kubwa ambayo watu wengi tutakuwepo pale. Sisi Masifa, timu yetu nzima itakuwa pale. Kuna watu wengi watakuwepo, kuna wasanii, waimbaji wao pia watakuwa pale kwa ajili ya kuburudisha. Sasa wewe ambaye unasikiliza kupitia Masifa Entertainment, mahali popote ulipo, mwambie mwenzako siku hiyo sio siku ya kukosa. Usisahau black and white. Mwa kwangu black and white tayari ipo tayari. Nasubiri siku tu niweze kudondoka pale Marekani, niweze kwenda kusherehekea na wana Maindombe. Lakini bila kusahau tu tangazo hili limedhaminiwa na Bijou kutoka pale Marekani, ndo amedhamini tangazo, ndo amelipia ili tangazo liweze kurushwa. Nikwambie tu nashukuru sana kwa wote ambao wanaendelea kutusikiliza kupitia Masifa Entertainment. Huyu ni Papa Masifa kutoka Uingereza.